Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Kibamba kina Mdee wamepewa hukumu ya kifo, Chadema wamekosea. Mwanahabari na mchambuzi wa siasa Abla Salum Kibamba amekosoa uamuzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake 18. Amesema ni kweli Mdee na wenzake 18 walikosea. Misingi ya makosa yao ni kupinga ubabe wa kihistoria wa viongozi wenzao na kudai kwao haki kibabe. Ni kweli pia viongozi na wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliwahukumu kabla ya vikao. Kosa la kimaadili limetolewa hukumu ya kifo. Kibanda ameongeza kuongea kuwa huu ni ulaji wa kisiasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inadai haki yake, akina Mdee wanapingania jasho lao. Pia orodha iliyoongezeka hawakuanza na David Kafulila, Zitto Kabwe, Wilbrod Slaa wala Kitila Mkumbo, na hawatamaliza na hawa wanawake 19 ikishakula vyama vya mtu mmoja mmoja. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika kesi inayohukumu Halima na Mdee na wenzake 18 kutolewa bungeni, mwanahabari na mchambuzi wa siasa Abla Salum Kibanda amekosoa uamuzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake 18. Na taarifa kutoka huko nchini Ukraine, Umoja wa Mataifa umesema vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine imezidisha uhaba wa chakula katika mataifa maskini kutokana na kupanda kwa bei. Imeelezwa kuwa baadhi ya nchi zinaweza kukabiliana na njaa muda mrefu ikiwa mauzo ya nje ya Ukraine hayatarejeshwa katika viwango vya awali. Katibu mkuu wa UN Antonio Guterres amesema katika habari hiyo, vita hiyo ikijumuisha na athari mabadiliko ya tabia nchi na mlipuko wa COVID-19 inatishia kusukuma mamilioni ya watu kwenye uhaba wa chakula. Ni taarifa kutoka huko UN. Umoja wa Mataifa umesema vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine umezidisha uhaba wa chakula katika mataifa maskini kutokana na kupanda kwa bei. Ilielezwa kuwa ni baadhi ya nchi zinaweza kukabiliwa na njaa muda mrefu ikiwa mauzo ya nje ya Ukraine yatarejeshwa katika viwango vya awali. Na taarifa kutoka huko Korea Kaskazini imetangaza kuwa inatarajia kutumia madaktari wa jeshi lake katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona katika mji wa Pyongyang. Agizo hilo limetolewa na Kim Jong Un, kiongozi wa taifa hilo, siku chache tangu iliporipotiwa maambukizi yamezidi kusambaa kwa kasi, huku zaidi ya watu milioni 1.7 wakidaiwa kuwa na dalili za virusi hivyo. Aidha, mamlaka zimethibitisha visa vipya 232,000 wamefariki na ugonjwa huo tangu uanze hadi kufikia Mei 18. Pia watu 69,000 wametengewa ili kufanyiwa uchunguzi. Ni taarifa kutoka huko nchini Korea Kaskazini imetangaza kuwa inatarajia kutumia madaktari wa jeshi lake katika kupambana na maambukizi ya korona katika mji wa Pyongyang. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, taifa hilo limesema limewafukuza wanadiplomasia 34 kutoka Ufaransa, 27 kutoka Hispania na 24 kutokea Italia. Mataifa hayo matatu ni miongoni mwa nchi za Ulaya ambazo zimewafukuza wanadiplomasia zaidi 300 wa Urusi tangu vita ya Ukraine ilipoanza. Mataifa hayo yaliwashutumu wanadiplomasia wa Urusi kwa kufanya ujasusi, madai ambayo Moscow imekanusha. Uhusiano wa Urusi na mataifa mengine ambapo inaendelea kudorora tangu ilipotokea vita ya Ukraine. Taarifa kutoka nchini Urusi, taifa hilo limesema limewafukuza wanadiplomasia 34 kutoka nchi ya Ufaransa, 27 kutoka katika nchi ya Hispania na 24 kutoka katika nchi ya Italia. Mataifa hayo matatu ni miongoni mwa nchi za Ulaya ambazo zimewafukuza wanadiplomasia zaidi ya 300 wa Urusi tangu vita ya Ukraine ilipoanza. Na ripoti ya njaa, mashirika ya kibinadamu yanaonya kuwa katika nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia, mtu mmoja hupoteza maisha kila baada ya sekunde 48 kutokana na njaa kali inayosimamishwa na mgogoro wa nchi. Mabadiliko ya hali ya hewa na kupanda kwa gharama za chakula pia yamechangia kuleta shida hiyo. Mashirika hayo yameikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kuchelewa kukabiliana na janga la njaa. Aidha, ripoti ya Oxfam na Save the Children inakadiriwa kuwa duniani kote watu milioni 181 wanakabiliwa na njaa kwa mwaka 2022, huku wanawake wakiathirika zaidi. Ni taarifa kutoka huko nchini Ethiopia. Njaa kali ya mashirika ya afya ya kibinadamu yameonya kuwa katika nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia, mtu mmoja hupoteza maisha kila baada ya sekunde 48 kutokana na njaa kali inayohusishwa na migogoro ya kisiasa, mabadiliko ya hali ya hewa na kupanda kwa gharama za chakula. Na taarifa kutoka huko Shinyanga, taasisi za mikopo zadaiwa kudhalilisha walimu mbele ya wanafunzi kisa marejesho. Mwenyekiti wa chama cha walimu wilayani Shinyanga, Meshaki Mashigala, amesema kuwa kila mwaka kumekuwa na matukio ya baadhi ya walimu kushikiliwa na taasisi za mikopo na kudhalilishwa mbele ya wanafunzi wanaposhindwa kulipa kwa wakati. Amefafanua kuwa pindi mwalimu anapokopa katika taasisi hizo, riba inakuwa 20%. Wanakabidhi kadi za benki na kutoa namba za siri, na wakati wa marejesho wanakuta riba imepanda hadi 100%. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sofia Njema ametoa maagizo kwa jeshi la polisi kufuatilia na kuwachukulia hatua stahiki wanaohusika na jambo hilo. Ni taarifa kutoka huko Shinyanga. Mwenyekiti wa chama cha walimu wilayani Shinyanga Meshaki Mashigala amesema kuwa kila mwaka kumekuwa na matukio na baadhi ya walimu kushikiliwa na taasisi za mikopo na kudhalilishwa mbele ya wanafunzi wanaposhindwa kulipa kwa wakati. Na katika michezo na burudani, Simba ya komaliwa na Azam FC. Timu ya Simba Sports Club baada ya kutoka draw ya goli 1-1 na Azam FC, Simba imeenda jijini Mwanza kukutana na Geita Gold Mine napo kupata draw ya goli 1-1. Simba Sports Club katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC Premier League, Simba Sports Club wanashika nafasi ya pili huku kinara akiwa ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Yanga Afrika wenyewe wakiwa ndio kinara wa ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania, wakiwa wanabakiza mechi 6 tu kuweza kuchukua kombe hilo, huku Simba Sports Club akiwafuata kwa karibu kabisa, yeye akiwa anashika nafasi ya pili na tayari ameweza kudraw mechi mbili pacha alipo draw katika uwanja wa Chamanzi huko jijini Dar es Salaam dhidi ya wanalambalamba kutoka hapo hapo Chamanzi ni Azam FC. Simba Sports Club karuka paka jijini Mwanza kuja kukutana na Geita Gold Mine, na wenyewe mchezo umeweza kutoka kwa pacha ya goli 1-1. Simba Sports Club anatarajiwa kuja kusimama na Dar es Salaam Yanga Afrika katika mechi yao ya nusu finali itayochezwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022 hapo hapo katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mechi hiyo ya nusu finali imewakutanisha Simba na Yanga, na hiyo ni Dar es Salaam Derby inayokwenda kukutana huko jijini Mwanza, huku Simba Sports Club akiwa katika msimamo wa ligi akiwa nafasi ya pili na kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.